Karibu kwanza kwa majina yako, Umoja TV wanatazama sasa hivi Umoja. Karibu.
Asante, mi naitwa Anna Mghwira, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa, kwanza hongera na pole kwa majukumu ya hapa na pale kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Asante.
Kiongozi, tumesikia kuhusiana na jitihada ambazo mnaendelea kufanya wateule wa Mheshimiwa Rais kuhusiana na uhamasishaji wa wananchi kwenda katika ofisi mbalimbali za mitaa kujiandikisha ili waweze kumchagua kiongozi hasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa tunatamani kufahamu huko Kilimanjaro tunaona mambo yamekuwa ni mazuri na mmekuwa na jitihada, hasa wewe mkuu wa mkoa, kuna idea ambayo umeitoa ambayo italeta tija sana kwa wananchi ili kuweza kujiandikisha. Tunatamani kuweza kuifahamu kiundani. Karibu.
Asante. Kwanza swala la wananchi kujiandikisha ni swala la kisiasa, lakini matokeo yake yanatumika na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo ngazi ya uhamasishaji kwa kawaida ingekuwa ni ya viongozi wa vyama vya siasa, sababu wao ndio wanawahitaji hao wapiga kura. Lakini na sisi pia tunatokana na vyama vya siasa kwa uteuzi wetu.
Ndio.
Kwa usimamizi, sisi tunasimamia shughuli za maendeleo kwa watu wote. Kwa hiyo kama inatokea kwamba kumekuwa na hitilafu ambayo ilitakiwa pengo hilo lizibwe na wanasiasa, wanasiasa tunaowazungumzia hapa ni pamoja na wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa, madiwani na wabunge.
Ndio.
Alafu pia kuna vyama vya siasa vyenyewe, yaani viongozi na wanachama wenyewe. Katika kuhamasisha watu kujiandikisha, hawa wangetangulia, yaani wenyeviti wa mitaa na wenyeviti wa vitongoji na vijiji na madiwani na wabunge na wanachama wao kwenye vyama vyao, wao wangetangulia kuhamasisha, jambo hili lingekuwa tofauti.
Ndio.
Lakini kama unavyofahamu, tunakuwa pia na wanasiasa wakati mwingine mtu anaonekana tu wakati wa kugombea, kisha gombea haonekani tena kwenye jimbo lake mpaka wakati wa uchaguzi mwingine.
Ndio.
Na kwa sababu ya mazingira ya aina tofauti tofauti, tunakuta tunachagua watu wale wale ambao hawarudi kuja kuwatumikia wananchi wala kushirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali. Mimi nimelikuta sana kwenye maeneo yote niliyopita, hakuna hata eneo moja ambalo watu wamesema wanaridhika moja kwa moja na hali ya uwakilishi. Basi sasa sisi tukaona tunazidi kuwa nyuma kwa sababu ya uhamasishaji huu mdogo.
Ndio.
Kaambia wenzangu, twendeni tutoke sisi wenyewe, kwa sababu na sisi kama serikali tuna maslahi makubwa na uchaguzi. Tuna maslahi kwa maana ya aina ya viongozi ambao tutawapata, lakini zaidi tuna maslahi na kuona kwamba wananchi wanachangamkia taratibu za kiserikali ambazo zina manufaa kwa maendeleo yao. Kwa hiyo tumetoka jana, tumepita masokoni, minadani, wapi, na kweli imepita tofauti. Kuna sehemu tumeenda leo tuna 106%. Maana ilikadiriwa watu kiasi fulani, lakini watu wengine wamehamia kwenye hilo eneo.
Ndio.
Watu vijana waliokuwa umri wa chini ya miaka 18 wakati huo wamekwisha fikisha umri, kwa hiyo wamejiandikisha. Wanafunzi ambao wamemaliza shule, wanafunzi walioko vyuoni walikuwa hawajafikiwa, wamefikiwa, na sasa tunaona tunaenda vizuri.
Okay, na tunatamani pia tuweze kufahamu pia hasa kwa viongozi wengine ushauri wako ili zoezi lifanyike.
Umesema hapo nimekukosa kidogo, niko barabarani.
Nilikuwa nasema kwa viongozi wengine, wakuu wa mikoa wengine ambao pia inaonekana mikoa yao haijafanya vizuri katika zoezi hili, ushauri wako ni upi kiongozi? Karibu.
Unajua mikoa tunatofautiana, eh?
Ndio.
Nchi ni moja, lakini kila eneo lina tabia zake. Watu wa Kilimanjaro kwa ujumla kwa masuala ya kisiasa wana mwamko sana.
Ndio.
Ni waelewa sana. Kwa mfano wanaposema hatuoni sababu ya kwenda kujiandikisha kwa sababu kila tukichagua tunachagua watu ambao hawarudi. Na kama unavyofahamu ukanda huu wa kaskazini kwa ujumla umetekwa sana na upinzani na siasa za kipinzani. Na wapinzani wametengeneza picha fulani ya kupinga kila kitu serikali inachofanya.
Ndio. Ndio.
Wanasahau kwamba wao wakiingia madarakani, ukiwa kutengeneza sura ya watu kuendelea kupinga, wataendelea kupinga tu.
Hawatajali wewe umekuja, kwa sababu umeshawatengenezea kwamba serikali huwa inapingwa. Kwa hiyo nimekuta sehemu zingine, kwa mfano hata huko nyuma, hata mimi nilikuwa upinzani. Sasa unakuta hiyo halmashauri kwa mfano inaongozwa na wapinzani, lakini wanasusia vikao wakati ni vya kwao.
Mm. Ndio. Ndio. Inakuwa changamoto.
Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba
Inakuwa changamoto.
ilikuwa changamoto sana. Kwa mfano nilipofika hapa tulikuwa tunapata shughuli ngumu kweli na halmashauri ya Siha.
Mm.
Ilikuwa inaongozwa na Chadema, lakini kila kikao wanapinga, wanasusia kikao. Sasa wanasusia kikao kwa sababu gani? Kulikuwa na uchaguzi hapo katikati, wakawa wanataka yani kila chama kinataka kuongeza quorum ili kwenye uchaguzi huo wenyewe washinde.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakawa wanamgomea mbunge mmoja wa viti maalum ambaye ni mjumbe halali wa hicho kikao.
Ndio.
Sasa nikamwambia ina maana huyu anatamani kuliko ninyi wote, kwa sababu yeye asipokuwepo wanagoma, wanasema hatuwezi kufanya kikao, fulani hayupo, kikao wakati quorum imetimia, lakini mtu mmoja tu hayupo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nikamwambia basi huyu ni wa muhimu kuliko nyie wote, na huyo sio wa chama chao.
Mm.
Hebu fikiria nyie ndio mnaongoza halmashauri, alafu mnagomea vikao, maanake mnagomea vikao vyenu, sasa nani atawafanyia?
Mm. Mm.
Kwa hiyo majuzi tena nilikuwa nimeenda msibani kule Mbozi kuzika yule mzee Aston.
Mm. Yeah.
Nikiwa huko nikakutana na mwananchi mmoja wa Kilimanjaro, yeye yuko Dodoma, akaniambia mama, naomba sana utusaidie sisi watu wa Kilimanjaro, kumekuwa na upinzani fulani wa kishamba.
Mm. Mm.
Kabla mimi siwezi kuqualify kwamba ni wa kishamba au ni wa kisasa au ni wa kinamna gani, lakini upinzani wa kupinga kila kitu mpaka mnapingana nyie wenyewe, yaani halmashauri mnayoiendesha wenyewe mnaipingia vikao.
Ndio. Mm.
Sasa unauliza hawa watu wanaelewa kweli kinachoendelea?
Mheshimiwa.
Kwa hiyo sasa katika zoezi hili kulikuwa kunapita watu pia wanawaambia wananchi kwamba msijiandikishe kwa sababu washindi tayari wanafahamika.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona hata hilo eh?
Mm. Ndio.
Sasa nikaambiaje, kama nyie mna mtu kwenye mtaa wenu au kitongoji chenu au kijiji chenu, ninyi mnampenda na mmeanza kutamka tamka, sisi tutawazuiaje? Lakini siwezi kuacha kwenda kujiandikisha kwa sababu ya huyo mtu ambaye anatamkwa na watu fulani fulani, labda sio wote, lakini pia ni mawazo tu, kwa sababu uliza kabisa hapana, hakuna, lakini kuna neno linapitishwa kwamba msiende kujiandikisha.
Mm.
Kwa hiyo kama wameambiwa na mtu ambaye wanamwamini kidogo, wanachukulia hivyo na wanaamini kwamba labda sio sahihi kujiandikisha.
Mm.
Kwa hiyo tunapopita tunafafanua.
Mm.
Lakini unajua sasa hivi pia kwangu mimi na wenzangu wengine, na hasa kwangu mimi binafsi kama mkuu wa mkoa, ninapopita kwenye maeneo hivi, sio tu kwamba nahamasisha uchaguzi peke yake, yaani kujiandikisha, lakini pia inanipa fursa ya kukutana na wananchi, ambayo ni fursa adimu sana kuipata kwa muda wa kutosha.
Okay. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kila wakati tunapokutana nao unakuwa na changamoto nyingi nyingi, unapewa zote kwa wakati mmoja. Unakuta zingine kwa kweli unatolea tu maelezo, lakini utekelezaji halisi unachelewa, na unapochelewa watu wanakata tamaa, mbona tuliahidiwa, mbona kitu hakitokei?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeomba wananchi sana na wametuelewa kwamba tunapofika kwa ajili ya kuhamasisha kujiandikisha, waturuhusu tuhamasishe kujiandikisha kwanza, alafu tuende ili tufike maeneo mengi.
Okay. Mm.
Kwa mfano leo jioni kama asilimia zote zitakuwa zimefika vizuri, kesho utaratibu wa
Mm. Mm. Kwa hiyo
asubuhi mpaka jioni, kama kwamba unapata ya kukutana. Halo,
yes, nakumbuka mpaka ilivyo timu ilivyokuwa tarehe 14 mwezi wa 10, mikoa ambayo ilikuwa chini kidogo ni Kilimanjaro, Kigoma pamoja na Arusha. Mpaka sasa hivi umeshajua imepanda kwa asilimia ngapi?
mpaka jana tulikuwa tulikwisha vuka, lakini sasa hivi mpaka hiyo siku tulikuwa tumefika 40.
Mm.
Hiyo ya tarehe 14 tulikuwa tumefika 40 ambayo ilikuwa chini ya 50.
Mm.
Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba sasa hivi sisi tunafanya kazi, wale waandikaji wanapeleka moja kwa moja kwa mkurugenzi,
Ndio. Ndio.
anatengeneza, kwa sababu kuna formula wanayotumia na kusawazisha haya matokeo, na kuna maeneo sisi tulijikadiria juu sana, yaani tulikadiria watu wengi sana, na sisi kwa kweli tumefuata utaratibu kama ulivyo, na watu wa hapa ndio jambo lao jema moja kwamba wanapenda kufuata utaratibu kama ulivyo, wakishauelewa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hakuna cha kusema sijui nini nini, tumewafikia watu Tumewaelewesha, wameelewa, wanakwenda kituoni ama kituo kiko karibu yao, wanajiandikisha.
Mheshimiwa, kwa kumalizia malizia, nakumbuka wewe ni moja kati ya wanawake ambao ulituwakilisha vizuri sana kipindi cha uchaguzi 2015, uligombea nafasi ya uraisi. Tunaona kwenye huu uchaguzi ambao unakaribiwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 2019, pia tunatamani useme neno kwa wanawake ambao wanadhani kwamba wao hawawezi kuongoza hata hizi ngazi za serikali za mitaa. Pia tunatamani useme neno kwa wanawake ambao wanatazama Umoja TV pia.
Wanawake wote ni viongozi, ndio maana wanalea watoto. Watu wanafikiri kulea watoto ni kazi rahisi. Sisi wote tulikuwa watoto. Hao wanaume ambao wanawake wenyewe wanawapa nafasi, wao wenyewe wamewalea. Sasa eti wewe unamlea mtoto sasa afika miaka 18, 19, 21 anagombea uongozi, wewe unasema huwezi. Umemfikishaje yeye pale? Kwa hiyo kina mama wote ni viongozi, lakini kwenye uongozi tunatofautiana na kwenye uongozi tuna karama tofauti tofauti. Kila mtu aipime karama yake. Hata wanaume wengi sio viongozi kimsingi, eh?
Ndio.
Wengi hawana hiyo, hawana karama, wanaweza kuwa wamewekwa tu pale na hivi na hivi kwa sababu umeweka hivyo. Lakini wanaume wana tofauti na wanawake kwamba kujaribu vitu. Wanaume kujaribu kwao wanajaribu.
Mtandao ulikuwa unasumbua kidogo kiongozi.
Ndio nasema hata mimi kwa kweli nilikuwa kama kina mama wengine, nilikuwa sitaki kabisa kujitokeza kugombea uongozi wa aina yote. Mimi sijawahi kuwa hata monitor wa darasa. Nilikuwa sitaki, yani naona aje. Lakini ndio hiyo tabia ya kimama mama hiyo. Baadaye nilipojitokeza, ndio najua
Mtazamaji Umoja TV, huyo ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira ambaye tumezungumza naye mambo mengi. Naamini kwa namna moja ama nyingine wewe Mtanzania utakuwa unafahamu na utakuwa unachukua hatua. Kama ulikuwa bado hujajiandikisha, basi utakwenda katika ofisi za mtaa wako na kuweza kukamilisha zoezi hili la kujiandikisha ili tarehe 24 mwezi wa 11 wote kwa pamoja tuweze kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye anastahili au sisi wenyewe tunamtaka ili ilete tija kwenye taifa letu kwa ajili ya maendeleo. Mimi naitwa Mary Mwakibete.